Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Ndio maana nawashauri washabiki wenzangu wa Simba na wanachama, ikiwezekana hii ligi tusitolee macho sana, tumwachie Yanga hii ligi. Sisi tu maintain katika kombe la klabu bingwa, tu maintain pia na zile nafasi za kucheza na hatua ya klabu bingwa na kucheza mashindano ya klabu bingwa na mashindano mbalimbali ya kafu.
Na first touch kwa mara ya kwanza kabisa akafunga goli. Ni mchezaji wa aina gani na anakwenda kuleta changamoto yote ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Huyu mchezaji ni mkubwa na hakuna mchezaji wa Simba pale ambaye yupo sio mkubwa, hata yake Chilunda ni wakubwa. Nimeshakwambia mara ya kwanza, kinachotafuna sisi ni ule ukubwa wetu ambao tumeshauweka pale. Ule ndio unatutafuna, hata umlete, hata mtoto ajue vipi. Lakini kwa sababu akishakuja kwa klabu ya Simba, kutokana na Simba Sports Club haina mechi ambayo sio ngumu kwake zote. Kila mechi ya Simba sasa hivi ni ngumu sana. Umeelewa? Kwa sababu kila anayecheza na Simba anacheza na timu kubwa. Naye inacheza kwa kujitoa. Si umeona jana alivyocheza KU jana? Ndio alivyocheza na nani? Ndio alivyocheza na Singida Big Star. Ni tofauti. Yaani hata kama useme sio mshabiki wa Simba, sio mshabiki, lakini mwenyewe unaona. Jana amecheza kwa kujituma KU, utafikiri ndio wabichi, utafikiri kuna kitu ambacho kimewekwa mezani. Umeona? Lakini wamecheza vile kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukubwa. Ndio maana mimi silalamiki nikikutana na timu zikinekamia. Umeona hawa akina KMC wakicheza, najua kabisa kwamba wakicheza na Simba wanaongeza energy kubwa, kwa sababu wanajua tukionekana na Simba tunacheza vizuri. Na Simba mauzo yetu yamekuja katika usajili kwa timu nyingine, sababu nyingi za furahia. Ndio maana unaona hata leo ukiangalia sababu ambazo Okra akaondokea Tanzania wakati alipokuwa Simba ni sababu za majeruhi, lakini sasa hivi kwa sababu kaja Yanga, zile sababu za majeruhi zinaonekana, waandishi wa habari wanang'ang'ania, washabiki, viongozi wa Simba hawana uweledi, wamemwacha mchezaji mzuri, umeona? Lakini angalia baada ya sisi kuondoka akiwa majeruhi, umeona? Akawa amewafunga Yanga. Alipofunga Yanga, baada ya kupona kucheza kule, tayari Yanga amerudisha. Lakini sasa hivi angalia anavyozungumziwa, huyu bwana ni mlokole, huyu hana maasi yote, huyu ni mchezaji mkubwa, huyu ni mchezaji mzuri. Lakini ukiangalia kwa Yanga kweli, kwa mchezaji yule ni mkubwa, hata mimi nakubali. Kwa sababu ni mchezaji ambaye ana level ile ya Yanga. Bado level ya Simba hajaifikia. Ndio maana mpaka leo tunapepesa. Si unamuona Luis Miquissone? Si washabiki wa Simba sasa tunasema hachezi vizuri. Lakini ngoja aende Yanga, aende Azam, aende timu nyingine. Anakuwa mkubwa. Umeona, na anacheza vizuri zaidi. Simba ni ile kofia ambayo tumejivalisha sisi wenyewe. Kwa hiyo wana Simba wenzangu, niwaambie kitu kimoja. Tunapozungumzia makubwa ndani ya Simba, ujue ikitokea changamoto za kuishusha Simba, tuzikabili vile vile. Si ndio maana tusikatae, kwa sababu wakati unasema Simba ni ya saba Afrika, maana yake hata usajili pia wa Simba inatakiwa uwe unalingana na staili ya nafasi ya saba. Usiwe wa kuanzia kama vile unaweza ukabeza. Umeona, japokuwa mimi siwezi, lakini unaweza ukabeza kwa mbona Simba ni wakubwa afa ameanza kusajili Zanzibar. Umeona? Vipi tena? Lakini mpira wa miguu brother, una mambo mengi sana na una vitu vingi sana. Hii lingine hili nitawaachia viongozi kwa sababu ndio wameona umuhimu wa kuweza kumsajili yule nani? Yule mchezaji. Lakini kwa mimi sasa kama shabiki na mwanachama, na mimi naunga mkono kwa sababu timu lazima iwe na aina ya wachezaji vijana, iwe na rotation kidogo. Kama jana tumeenjoy, ameingia amecheza. Unataka mechi zote acheze Chama tu, mechi zote acheze Ngoma tu? Haiwezekani. Ameingia, amecheza, amefunga. Pia Simba ni timu ya Tanzania. Lazima Watanzania nao enjoy na timu yao. Si ndio? Kwa sababu Simba ilipofikia, unaweza ukakufuru Mungu ukasema haitaki mchezaji hata mmoja acheze Simba. Unaweza ukasema hivyo kutokana na yale mahitaji ambayo tunahitaji. Sababu sisi tunachokiangalia sasa hivi ni nusu finali ya klabu bingwa. Tunachoangalia ni mashindano. Na ndio maana nawashauri washabiki wenzangu wa Simba na wanachama, ikiwezekana hii ligi tusitolee macho sana. Tumwachie Yanga hii ligi. Sisi tu maintain katika kombe la klabu bingwa, tu maintain pia na zile nafasi za kucheza na hatua ya klabu bingwa na kucheza mashindano ya klabu bingwa na mashindano mbalimbali ya kafu. Tukimaintain vile, maana yake tutalinda kutokana na pointi zetu. Si ndio maana yake? Tutalinda pia kutokana na ukubwa wetu. Lakini tusio tuanze kung'ang'ania ligi. Si ndio? Ligi yenyewe ya Tanzania inavyoendeshwa na marefali wetu hawa walivyokuwa na 20%, basi unakuta unaweza kuwadharau wachezaji, kwa sababu kama juzi na KMC ule refari anaona kabisa mpira unatembea ule hujasimama, lakini umepigwa hivyo hivyo. Umeenda na refari kaita kati bila kuangalia action iliyofanyika kwamba mpira unatakiwa ufe. Lakini ule mchezaji Aweso hajaua, wakati unatembea naye akaunganisha akacheza. Na kweli wakaenda kufunga goli. Sasa hapo utamlaumu nani? Mchezaji acheze vizuri. Lazima unalaumu muamuzi. Sasa muamuzi ni aina gani? Muamuzi ni aina ya wale ambao hawataki kufuatilia mpira, hawataki kusoma zile sheria 17, hawataki kuzitafasiri vizuri zile sheria 17 waamuzi wa Tanzania. Kwa sababu ndio hilo, sio kama anapendelea au sio kama anapewa hela. Hawataki kutafasiri zile sheria 17. Umeelewa vizuri kama wanavyotafasiri waamuzi wengineo Afrika. Na ndio maana unaona wanaotafasiri vizuri Kenya, Uganda, Burundi na nchi nyingine. Unaona wenzetu wanaitwa katika mashindano marefari wanaenda, lakini marefari wetu kwa sababu ni wavivu wa kutafasiri zile sheria na ni watu wa kumaliza kwamba acha iende.
Matokeo yake wanachezesha ligi kuu tu hapa hapa. Kwa hiyo mimi binafsi mahesabu yangu makubwa ndani ya Simba Sports nimeangalia sana mashindano ya klabu bingwa na mashindano mengine mengine ya CAF na FIFA ambayo yataniletea tija na kulinda pointi zangu ili tuendelee kwenda wengi Tanzania katika mashindano aina mbalimbali. Lakini kwenye ligi ikiwezekana mimi nimwachie tu Yanga hii ligi, kwa sababu nimeona jinsi ligi ilivyo, bora aigombanie tu Yanga na Azam kwa jinsi ligi inavyochezeshwa. Sijasema ni vibaya, lakini msiende kuongeza maneno waandishi.
Malengo ya klabu yoyote ni kutwaa kwanza kombe la ligi kuu.
Yeah.
Nchi yoyote, kila timu inapanga kuchukua ligi kuu.
Yeah.
Wewe unasema unamwachia Young Africans, hata mzunguko wa kwanza bado hajaisha. Hii ina maana gani? Ni kwamba umesalenda mbele ya Young Africans na Azam?
Asante. Unajua mimi nacheza na wadogo katika hii ligi ya Tanzania, timu 16 zote ni ndogo, hazijui maana ya uwekezaji. Timu inayojua maana ya uwekezaji ni Simba Sports tu. Nyingine zote 15 hazijui maana ya uwekezaji, zinajua maana ya uendeshwaji. Hivi unajua kwamba Simba inaendeshwa kwa sayansi ya mpira, Yanga inaendeshwa kwa imani ya mpira, Azam inaendeshwa kwa imani ya mpira, KMC inaendeshwa kwa imani ya mpira. Timu moja tu peke yake inaendeshwa kwa sayansi ya mpira. Sasa wewe unaendeshwa kwa sayansi ya mpira mkiwa mko wachache, na kwenye sera yetu inasema wengi wapewe, wachache wasikilizwe. Huyu anaonekana Simba hana tija. Ndio maana leo kwenda kumuuliza mtu yote uwekezaji wa Simba unaonaje, akwambia hamna, haujatimia. Lakini niambie mwandishi, kitu gani cha uwekezaji wa Simba hakiendi? Kitu gani ambacho kinahusu uwekezaji ndani ya klabu ya Simba hakiendi, kimesimama? Maana yake hakuna. Lakini bado ukienda kumuuliza mtu anakuambia uwekezaji bado. Sasa bado nini? Bodi ya wakurugenzi ipo, rais wa heshima yupo, mwenyekiti wa bodi yupo, mwenyekiti wa wanachama yupo, semaji la CAF yupo. Sasa wapi Simba imesheki? Umeona? Na hata jana umeona Zanzibar kule. Mwenyekiti wa bodi amekaa pale. Sawa? Tena again. Amekaa na mjumbe wa bodi. Umeona? Lakini huku kwingine huku kuna kamati tendaji. Yanga anaendeshwa na kamati tendaji, Azam kamati tendaji, bado hawajaweza kutoka pale walipokwenda kule na hawatasubutu kwa sababu wanajua kule ni kugumu. Sasa hao 15 hao mimi ndio wananivunjia heshima hapa mjini, wananiambia uwekezaji wangu hujakamilika.
Bwana, tumalize na hili hapa. Simba mnahusishwa na usajili wa mchezaji mmoja kutoka pale Colombia, na mpaka sasa Simba Sports Club na wachezaji 12. Alikuwa anahusishwa Luis Jose Miquissone kwenda kwa mkopo timu nyingine, na kama shabiki wa Simba jana umeona performance yake, assist 2 kwenye goli 2. Mtakuwa tayari kumuona Luis Jose Miquissone anaondoka Jumatatu kuhusiana na klabu yake kwenye kombe la Mapinduzi. Kwanza kabisa mambo vipi bwana?
Fresh za leo.
Fresh, uko poa?
Anamshukuru Mungu.
Maana Simba kwa sasa hivi umeishuhudia mechi ya jana dhidi ya JKU. Unaizungumziaje mechi ya jana kama shabiki wa Simba? Uliridhishwa na performance yake?
Asante. Kwanza niweze kusema kitu kimoja. Nishukuru tu kwa sababu kwanza mechi imeisha vizuri na mimi nimeiangalia vizuri na nimeiona na nimeiangalia kwa kina tu kwa sababu timu yangu ya Simba naijua na timu ya Simba pia inajulikana aina inavyocheza na aina inavyohitaji matokeo. Kwa hiyo kwa aina ya uchezaji uliocheza mimi nimeona imecheza vizuri na imecheza kwa kiwango ambacho nakikubali, japokuwa sio kile cha 100%, lakini mimi nakikubali kwa sababu siku zote wataalamu wanasema mpira ni matokeo ya mazuri ya mwishoni. Kwa hiyo hata kama ucheze vibaya kwenye pitch, lakini baadaye ukipata matokeo ya ushindi yanakuwa yana faraja mbele yake. Lakini masuala ya kucheza vizuri, ya kucheza kwa kasi, ya kucheza kwa aina gani, mara nyingi sana masuala ya kiufundi zaidi. Kwa hiyo yale sitaweza kuyazungumzia sana kwa sababu mimi ni shabiki mwanachama wa tawi la Simba, mpira na maendeleo kazi kazi. Labda niseme kitu kimoja, kwa timu inavyocheza na jinsi ilivyofanya rotation ya wachezaji, bado mimi sijaweza kuilaumu. Imecheza vizuri na imepata matokeo mazuri. Pia hata mwalimu mwenyewe kikosi alichoanza nacho na aina ya wachezaji ambao amewachukua na aina usajili tuliofanya kidogo wa ule dogo, unaona kabisa kwamba kuna kitu baadaye tutakuja kukipata kwake. Kikubwa zaidi tuvumilie tu, kwa sababu mpira wa miguu sio wa kupata tija hapo hapo, lazima kidogo mkae chini mjipange na mvumilie. Lakini kwa usajili wa awali wa dirisha dogo nimeuona na timu nimeiona imecheza, Mapinduzi nimeona yamenoga, mashindano ni mazuri. Mimi naweza kusema kwamba kama wana Simba lazima tukubali kwamba Simba ni ya kwetu, sio ya mtu mwingine. Kwa hiyo hata pia katika inapofanya jambo kama ile la kucheza, kama hujalizika kama mshabiki, basi maoni yako uyatoe kama njia ya changamoto, usiyatoe kwa njia ya kutukana, kukashifu. Umeelewa? Kwa sababu leo hii unaweza kumzomea mchezaji hafai, lakini kesho kutwa akacheza vizuri akafanyaje? Akakufurahisha ukashangilia. Kwa hiyo mimi niseme kwa pale walipocheza jana wachezaji wa Simba, mimi nawaheshimu, wamecheza vizuri, lakini nilikuwa naomba ikiwezekana kuna kasi fulani hivi ambayo mimi naiona ingepatikana hiyo, tungeweza kuvuna magoli mengi zaidi, kwa sababu usio kadanganywa ndugu mwandishi wa habari, hakuna timu isiyopenda kufunga magoli mengi, hakuna. Hilo kwanza tutoe. Kila timu inahitaji kufunga magoli mengi, sema zile nafasi kuzitumia tunazitumia. Kwa hiyo wenzetu wanafunga magoli mengi, nadhani kuna baadhi ya washabiki ambao wanaumia, kwa nini wenzetu Yanga wanafunga magoli mengi, sisi hatufungi magoli mengi? Lakini pia wanashindwa kuelewa kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa makosa.
Pale unapokosea unapoadhibiwa. Kwa kama makosa timu ambayo anacheza nao ni machache, ni ngumu hata kumwadhibu, utamwadhibu kidogo, huwezi kumwadhibu sana. Kwa hiyo wengi wanataka tucheze kama wanavyocheza Yanga, wengi wanataka tucheze kama wanavyocheza Azam, wengi wanataka tucheze kama wanavyocheza Singida. Ni ngumu Simba Sports pale ilipo kucheza kama wanavyocheza wao, kwa sababu Simba inacheza kimkakati, Simba inacheza kimfumo, Simba inacheza kimfundi, tofauti na timu nyingine ambazo zinacheza kitimu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa wewe ambaye unataka timu icheze kitimu, umeelewa? Ni ngumu kwa Simba Sports, kwa sababu Simba Sports kinachotutafuna sisi au kitu ambacho tunakiona kiko juu ni zile lenki ambazo sisi tunazo na zile target za viongozi ambazo wanazitoa. Sababu unakuta viongozi wa Simba tunatangaza kwamba hatua ya klabu bingwa tucheze hatua ya nusu finali, si ndio? Tuchukue vikombe vyote vya ndani. Umeona? Sasa zile target zile ndio zinaacha Simba ionekane iko wapi? Iko kule. Sasa zile target ambazo viongozi wanaziweka ukija kuonekana zina doubt kidogo kwenye pichi katika utendaji, basi unakuta watu wanalalamika, wanaumia. Lakini niseme viongozi wanatakiwa waiangalie timu kwa jicho la tatu kutokana na aina mpira inayocheza na aina pia ya usajili. Itakuwa ni jambo jema, kwa sababu ukiangalia kama sasa hivi kuna dirisha dogo. Wengi sana wanaangalia Afrika nzima na Tanzania wanaangalia Simba itasajili wachezaji wakubwa sana kwa dirisha dogo wakanunue. Umeelewa? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwenda yale matarajio ya kuiona Simba kwamba iko kule. Sasa viongozi wanaposajili wachezaji wa kawaida sana ambao wako chini, ndio unakuta watu wanahamaki sasa. Da, ile target kweli watafika nusu finali? Ile target kweli itaenda? Umeona, tunajiuliza kutokana na aina ya wachezaji. Lakini wewe huyu ambaye analaumu, ukimwambia nitafutie mchezaji mmoja Afrika ambaye ni mkubwa ili tuweze kumleta, hana hata mmoja anayemjua. Kwa hiyo yeye kazi yake kulaumu tu. Wanataka viongozi wakileta wachezaji waingie moja kwa moja, wasipate changamoto. Kwenye mpira wa miguu hiyo hakuna. Hiyo hamna. Kwa hiyo lazima tukubali zile target zinawekwa, sio kama zinawekwa kwa bahati mbaya. Ukiangalia Simba Sports ndani ya Afrika hii iko katika renki za CAF. Zile 10 bora Simba imo. Si ndio maana yake? Kwa hiyo kama 10 bora imo, lazima ifanye mambo ya kimkakati zaidi. Isizete mambo ya ambao utafikiri upo wa 10. Lazima ielete mambo ambayo inasome mtu wa 10 anatakiwa ayafanye, kuanzia TP Mazembe, sio AC, nani AS Vita na timu nyingine ambazo zimeshiriki katika ile 10 bora, lazima ziende. Kwa hiyo viongozi wa Simba ilivyoachia Isela, tunataka nusu finali, tunataka kuchukua mataji yote. Ndio pale washabiki wengi tunaumia sasa, na wengi sana wanaumia, mimi simo, bali wengi wanaumia na wazungumzia ni wale wanamuona Yanga anavyocheza.
Kumbe shida ni kwamba unamlinganisha mtani anavyocheza.
Ya ndio kosa la sisi washabiki wa Simba baadhi, sababu mara nyingi sana tumelisishwa hizi timu Simba na Yanga, tuangaliane kwa ubaya kwa mema. Sasa wengi akimwona Simba na Yanga anacheza hivi, wanahisi kabisa kwamba Yanga ndio ataleta mataji yote ya Afrika, Yanga ndio ataleta mataji yote ya ligi. Kumbe sivyo. Huyu pia anaweza kimkakati, anaweza akachukua chochote. Sababu ukiangalia mpaka sasa hivi toka ligi kuu imeanza Tanzania bara, si ndio maana yake msimu huu kati ya Simba na Yanga alionufaika na ligi hii ni Simba.
Kwa namna gani?
Alionufaika na ya.
Kwa namna gani?
Unajua kwa nini Simba kanufaika? Kanufaika kwa sababu toka ligi imeanza mpaka leo Simba ana kikombe, ndio ana ile ngao ya jamii. Na hiyo ngao ya jamii kauchukua kwa huyo ambaye alikuwa mtetezi ambaye tunamuona ni mzuri zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana hapa ni mikakati. Msimu huu umeanza mashindano ya klabu bingwa, ukiangalia Simba aliocheza nao toka hatua za awali mpaka anafikia hatua hii. Umeelewa? Unaona kabisa kwamba ni watu ambao walikuwa na kwao na ni wakubwa na wana mikakati tofauti aliocheza nao Yanga. Yanga akapata advantage ya kucheza na wawili ambao kwao kuna shida, wamehamisha viwanja. Umeelewa? Ya, amecheza hapa hapa, amecheza Uganda na wapi? Na Chamazi, Rwanda na Chamazi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna advantage Yanga kafanyaje? Kaipata. Alafu tunaenda hatua ya makundi sasa. Umeona? Ndio maana mimi kuna watu wengi sana nilikuwa nawaambiaje, hii Yanga si unaiona hivi? Mimi nitakuja kuiangalia Yanga kwenye hatua ya makundi inachezaje? Si ndio maana yake? Hatua ya makundi ya klabu bingwa sikaingia, nitamwangalia anachezaje. Pale ndio nitamjua Yanga ni mkubwa. Pale ndio nitaangalia wachezaji waliosajili kama ni wakubwa. Lakini
Kwa mechi tatu ambazo amecheza mpaka sasa, unakubaliana na mimi kwamba Young Africans ni wakubwa?
hapana, kwa mimi nakataa kwa hizi mechi tatu walizocheza. Kwa sababu wamecheza kitimu, hawajacheza kimkakati. Yeah. Na wangecheza kimkakati, Yanga ingekuwa inaongoza kundi. Lakini kwa sababu kacheza kitimu, wanaenda wote, wanarudi wote. Kutokana na aina ya wachezaji waliowasajili. Sababu ukiangalia wachezaji wao hawana uzoefu na mashindano makubwa. Sasa utaendaje kumpa mkakati huyu mtu aende akaongoze kundi? Ni ngumu. Lakini wamepata bahati ya kupata wachezaji ambao sio wazoefu. Pili, wakaja kukutana na Yanga ambayo ina sifa nyingi za Tanzania, inasifiwa na waandishi wa habari wote. Umeelewa? Pili, kaja kukutana na klabu yao haina baya. Sababu ukiangalia katika changamoto ambazo tunazungumzia kwa Simba, ukienda kwa Yanga, hakuna mtu wa Yanga anakuambia Simba yake, Yanga yake ina changamoto. Yani Yanga kila cha Yanga ni kizuri tu.
Kila kitu cha Yanga tumelisishwa hivi. Kwa hiyo hata wachezaji walikutana na vibe lile, nao wakaongeza energy ya kufanyaje? Ya kucheza, wakajikuta kwamba nao wana point 5 katika mashindano ya makundi ya klabu bingwa. Lakini angalia wale ambao wamepewa target. Mzee wa Kulamba alionekana atacheza vizuri sana kwenye hatua ya makundi, lakini hajacheza vizuri. Si ndio maana yake mchezaji wa Yanga huyo, siwezi kumtaja jina, siwezi kumfanyia promo. Umeelewa? Yule mzee wa Kulamba tulitegemea atacheza vizuri. Yaani sijamjua jina lake, labda nitajie wewe mwandishi, lakini najua mzee wa Kulamba. Watu walifanya sikukuu kwa sababu ya kuchomekea. Si ndio kwa ajili yake. Tulijua atacheza vizuri wapi? Kwenye hatua ya makundi. Lakini angalia alivyocheza. Kacheza chini kwa sababu haina uzoefu hana. Kwa hiyo Simba imecheza kimkakati. Ile sehemu ambayo unaona Simba hatoboi ndio anatoboa, kwa sababu ukiangalia viongozi wa Simba kafu hapo na wanaijua kafu. Viongozi, wachezaji wa Simba ni wazito, ni wakubwa, ukiangalia kama akina Ngoma wameshacheza mashindano makubwa, wanajua kwamba timu zinahitaji nini. Ukiangalia hata aina ya kocha ambaye ameondoka, si ndio maana yake, na kocha ambaye sasa tunaye, unaona kabisa kwamba tunakoelekea tunaelekea katika ukubwa, lakini ukae kujua ndugu.